Unajua mnafiki ni mnafiki. Kulingana na dini ya Kiislamu au kulingana na dini yetu, Ruto amequalify kuitwa mnafiki kwa sababu gani? Kulingana na mwendo wake, kulingana na promise zake, kulingana na msemo wake na kulingana na bila anaongea. 100% amequalify kuitwa mnafiki. Kwa sababu gani? Hapa ni 2007, wakati walikuwa kwa ilikuwa inaitwa nini? Rainbow Coalition. Wakati wa 2007 alimwambia Kibaki, namwambia Kibaki, kazi ya mama mboga, kazi ya boda boda, hizo si kazi. Tunataka kuona kazi ambayo inafaa. Lakini sasa ukimusikia sahi, wakati alikuwa na kampeni wakati hiyo, hiyo ni almost how many years? Almost 20 years imepita. Sasa anasema watu wa mboga hizo ni kazi, watu wa bodaboda hizo ni kazi, na hakuna madharau kuwekea watu kama hao. Anasema kazi kama hizo inafaa uangaliwe na serikali. Na yeye wakati ile serikali ilikuwa alikanusha, alikataa, alipinga pinga mbaya sana. Sasa hii ana support ili kwa sababu apate kitu anataka. Huyu akisema leo ni usiku, kesho atasema sikusema ni usiku, nilisema iko karibu na usiku. Huyu hana msimamo, hana msimamo, hana msimamo kama mkahaba, hana msimamo, hana msimamo kama chameleon. Msikize pia alikuwa anasema.
Watu wa Igembe, wakati tulimuuliza Bwana Kibaki hizi kazi 400,000 ni gani, akasema ati kuna wamama wanauza mboga sokoni na kuna vijana wanafanya kazi bodaboda, ati hiyo ni kazi imepatikana. Mimi nataka niwaulize, na tunamwambia Bwana Kibaki, kazi ya wamama kuuza mboga ama vijana kwenda na bodaboda, hiyo wanaweza kujifanyia wenyewe. Tunataka serikali itoe nafasi ya kutosha kwa kina mama kufanya biashara, sio biashara ya kuuza mboga.